Shamba la ekari 4296 la Muthera lililopo eneo la Mau Narok, Njoro, kaunti ya Nakuru unazidi kutokota. Pande mbili zinazovutana ni familia ya aliyekuwa waziri Mbiu Koinange na ile ya mwanahabari Moses Mpoe zinakabiliana hata nje ya mahakama. Familia ya Mpoe ambayo imekita kambi kwenye shamba hilo inalalamikia pakubwa kuhangaishwa na maafisa wa polisi licha ya kesi hiyo kuwa mahakamani. Mike Chalo ana uketo wa taarifa hii.
Ni shamba la ekari 4296 ambalo thamani yake ni shilingi bilioni 5, utata wake ukiwa umedumu tangu miaka ya 70, kila kizazi kinachozaliwa ndani ya familia ya Moses Mpoe na aliyekuwa waziri Mbiu Koinange kikijipata kwenye mzozo huu. Kwa sasa kesi zikiwa mahakamani zinazohusisha tuhuma za kugushi stakabadhi, vita na hata mauaji katika shamba hili.
The whole of last year, we have been running away, we have been running ups and down, we have been heaped with a lot of cases concerning this land.
Hata hivyo, familia ya aliyekuwa mwanaharakati wa mazingira Moses Mpoe ambayo imekuwa ikilima kwenye shamba hilo inalalamikia kuhangaishwa na watu wanaojitambulisha kama maafisa wa polisi licha ya kesi ya shamba hilo kuwa mahakamani.
When you try to look this in deep, it is as if the Mpoe are competing with the DCI for the ownership of this land.
Yes.
We have a man who is disturbing and threatening our life, who is working in Nairobi headquarters.
Tuko na DCIO hapa Olokurto, tuko na DCIO hapa Njoro. Hawashiki watu ambayo tunawaletea kuambia hawa ndio wanakuja kutusumbua. Hawa ndio watu wanalete kukosanisha watu amani, wanapiganisha watu.
Licha ya kamati ya usalama eneo la Njoro kuamua familia ya Mpoe na ya Moses Koinange zitagawiwa ekari 2000 kila moja, familia ya Mpoe imedai maafisa wa usalama wamekuwa wakiegemea upande mmoja, sasa wakiitaka serikali kuwahakikishia usalama wao, kwani wanaishi maisha yao yakiwa hatarini.
Mimi naomba serikali, hii shamba anasumbua sisi sana kwa ajili ya shamba yetu, na hakuna kampuni, ni yetu tu, ni ya Mpoe.
We've never been served with justice. The Mpoe's family, we've lost our relative, we've lost our father in assassination in matters of this land, and we ask for justice.
Tumekuwa tukiona sana kwa macho zetu, tunaamkiwa asubuhi, wamama wanatoka nje wameshangaa, watoto hata wanakosa kwenda shuleni, hadi watoto wadogo wa hii familia karibu wapate magonjwa kama ulcers kwa sababu ya kushangaa mbona wazazi wao wanafukuzwa kama maswara.
Mike Chelo, TV47.